Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika ziara ya kutembelea sehemu za historia ya matukio matukufu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Hapa tumefika ni katika kabri la Nabii Allahi Hudi bin Abir alayhi salam. Tumekuja kuzuru kaburi lake. Alhamdulillah, bado tupo katika nchi ya Oman, katika mji wa Salala, mji wenye historia na matukio mengi katika dini ya Kiislamu, faasa ujio wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna manabii wengi walilala katika ardhi hii, na pia ni katika mji ambao una historia nzito ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Suratul Fajr, wal fajr wa layali na ashr wa shafi wal watr, mpaka alipofika Iramadhati al-Imadi. Iramadhati al-Imadi ni mji ambao unapatikana katika ardhi hii hii ya Salala katika hii nchi ya Oman, na Mwenyezi Mungu amejalia kwa sababu katika Adi na Thamudi watu ambao waliletewa ndugu yao Hud kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Hud ndio kalala hapa. Maana na hiyo Iramadhati al-Imadi, watu waliokuwa wamekufuru neema za Mwenyezi Mungu baada ya riziki kuwa zikiwajia na manufaa ya aina kwa aina yalitokea katika ardhi hii. Lakini ni wapi? Tuendelee kufuatilia, tutazijua tu inshallah, hatua baada ya hatua tutaendelea kupeana taarifa. Tunaingia kumsalimu Nabii Hud alayhi salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alayka ya Nabi Allah, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Nabi Allah, salamu alayka ya Rasulullah. Na tunaambiwa hapa wa ila Adi akhahum Huda, kina Adi waliletewa ndugu yao Hud. Qala, akasema Nabii Hud, ya qaum, enyi jamaa zangu, ibudullah, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahi ghairu, nyinyi hamna mwingine isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. In antum illa muftaruna. Ya qaumi la as'alukum alayhi ajra. Hii ipo katika surati Hud kuanzia aya za 40 na kitu kuja katika aya ya 51 unaipata hii aya katika surati Hud ambayo ni sura ya 11 katika mpangilio wa Qur'an. Angalia watu wanavyokuja, wanaanza kuleta tena vitu vya ajabu, wanaweka hii bismillahil muqatta'ati, wanaweka khatamu Suleimani, manake wakiamini kwamba kufanya hivi labda wanaweza wakawa sababu ya kadha wa kadha wa kadha. Hapana, tunakuja kumzuru nabii na sio kwa ajili ya kuja kufanya shirki, ni kuja kuwasalimia manabii ili kupata ibra juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alayka ya Nabii Allah, salamu alayka ya Rasulullah, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna.